God bless our viongozi wanaitwaje kwa Kiingereza? Kimekuja na roboti hicho bana. Mungu aibariki Afrika, Mungu ibariki Young Africans, Mungu wabariki viongozi wa Yanga, Mungu ibariki mashabiki wa Young Africans, Mungu wasaidie Simba. Na wenyewe wajitutumue tutumue walau tuwaone na wenyewe, maana msimu ujao toba. Yannick Bangala katikati, Aridi Aucho hapo, Babu Kaju hapo, Dickson Job mtoto mwenye akili nyingi kuliko Tamagwaya wa Manchester United hapo. Kuna mtu kaongezwa pale anaitwa Jazz. Jazz, you know Jazz? Jazz, unamfahamu Jazz?
Yes, Joyce.
Sio Joyce, nye vipi? Mtangazaji vipi jamani? Mbona watu yule haitwi Joyce. Tumesajili mchezaji anaitwa George. You know George? George, tatizo lenu hapo. Ile ni jina la Kifaransa. Unajua Kifaransa, when you write is spelling of France, you from the kuja huku. Ukiwa unaandika kwa Kiswahili unaanzia kule. Kwa hiyo yule anaitwa Jazz. Yani Jazz, you know Jazz? Jazz it means Joseph. Jazz, Jazz, Jazz. You know Jazz. Kwa hiyo sisi hatujasajili Joyce, anaitwa Jazz.
Okay, pia kuna taarifa kwamba vilabu vyetu vya Tanzania tukizungumzia Simba, Yanga pamoja na Azam huwa vinajikita sana kusajili wachezaji wa kimataifa ambao wenye quality kubwa, wanawaacha wachezaji wa kibongo. Hivyo unawasaidia nini au unawashauri nini kwa haraka haraka wachezaji wetu wa hapa Tanzania?
Mimi niseme ya kwamba kwa viwango vinavyoonyeshwa na kina Kibwana Shomari, vinavyoonyeshwa na kina Dickson Job, vinavyoonyeshwa na Feisal Mtoto Abdalla, unaambiwa maana pale Zanzibar penyewe sasa hivi wanakuambia wana vitu vitatu. Yaani pale Zanzibar wana dini, wana bahari, alafu wana Feitoto. Vitu vitatu tu. Kwa hiyo mimi nikwambie viwango vile wanavyozidi kuonyesha wachezaji wa ndani, waambie waendelee, yani zile kalia za kina Shabanani Mohamed Hussein, Aishi Manula, Kibwana Shomari, Dickson Job, Feisal Mtoto Abdalla, hivyo kina Bakari Nondo Mwamnyeto, niwaambie waendelee tu kuongezeka, wawe wengi wengi. Itafikia stage hii wanaokuwa, yani unajua kuna kalugha fulani kanakuwa kanatumika, wanaona kama vile labda hawajali hivi vilabu haviwajali sana. No, sio kwamba hivyo, ila hata wao wenyewe ukiangalia mchezaji akija wa nje, kila anachokifanya anachokuwa amekifanya katika klabu aliyosajiliwa, unakuta yani unakiona kabisa ni kitu cha tu, yani anakuwa ameleta kitu cha kipekee katika klabu. Sizungumzii Yanga tu, sizungumzii nani Simba si ndio Kolo. Alafu Kolo si ndio nani? Kolo Simba. Kwa hiyo wala si angalia wachezaji wala akina nani hawa? Akipang sijui Akipang. Yule aliyekuwa Coastal Union ni Mnigeria yule. Akpang akatoka Coast. Ukiangalia ile Coast na wachezaji waliokuwa nao, je, hebu muangalie Akpan, alikuwa ana kitu cha kipekee. Kwa hiyo niseme wachezaji wale wenye viwango vile vya kukaribia wale wanapokuwa katika vilabu vyao waendelee kuuchapa mwingi, waupige mwingi na waongezeke, wawe maradufu maradufu. Hii itasaidia hata sisi wenyewe tutaona basi haina haja tumchukue fulani. Na kweli ukiletwa kwenye Simba au Yanga au Azamu, uyafanye yale uliokuwa unafanya katika klabu yako hiyo, ambao ni vilabu ambavyo brand zao ni tofauti na hivi vilabu vitatu. Kina George Mpole. George Mpole naweza kasema kaonyesha kiwango kizuri sana katika ligi iliyoisha. Isiwe mara moja. Fanya tena, fanya tena na tena. Na unapofanya vizuri usikimbilie tu haraka haraka. Yaani tatizo la wachezaji wetu hawa wa ndani hapa. Yaani mchezaji anacheza kwenye ligi, yaani yeye ndoto zake anawaza acheze Simba au Yanga. Acheze, akishafika Yanga tu anaona basi. Kumbe inatakiwa ucheze, unawaza nipate kufika Yanga pale Ili nipate njia ya kwenda barani UK, United Stadium, you know, niende sijui wapi huko Faransa, niende Hispania, niende sijui hata Brazil. Kwani Brazil na sisi wananyama kama sisi.
Okay, pia una kipi cha kusema kwa Watanzania, yani wananchi, sasa tukizungumzia wananchi, pia unaizungumziaje Yanga ya msimu ujao katika mashindano ya kimataifa pia na NBC na mashindano mengine tofauti ambayo unashiriki?
Mimi niseme kwa mashabiki wangu wenzangu, sio niseme wangu, mashabiki wenzangu wa Young Africans, nachowaambieni, msimu ujao ni msimu wa kimashindano ya kimataifa. Ligi ya ndani hapa tayari tushaitawala, hilo no doubt. No doubt. Huwezi ukakompea mchezaji wa Young Africans na mchezaji labda wa Simba huko, sijui timu vidogo vidogo hivyo kama Mbeya City, sijui timu vidogo vidogo vya Azam hivyo, vitimu vidogo vidogo kama vya Simba hivyo. Maana Simba navyo ni vitimu vidogo tu. Ligi imeisha, Simba kapigwa na Mbeya City. Ligi imeisha, Simba kapigwa na Kagera Sugar. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitimu vidogo vidogo. Hii ligi ya ndani tumeshaimaliza, tuko ngungungu nganganga. Nachowaambia, jicho letu linatizama mashindano ya kimataifa. Umoja, upendo na mshikamano ndio jadi yetu sisi wana Yanga. Ninaomba tuendelee kuwa na upendo huo. Tuiombee klabu yetu ya Young Africans, tuwaombee wachezaji wetu wa Yanga. Yale ambayo tunayatarajia kuyaona msimu ujao yakawe hivyo. Mungu ni wetu sote na Yanga ipo, tumuombe. Unaambiwa biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Kwa mfano tu hapo unapoona hapa kwa ndugu yangu hapa Msauzi Pambakali, biashara imani na vya kuuza vipo. Kwa na sisi Yanga biashara imani na wachezaji tunao. Kwa matokeo ni imani, ila je, wachezaji unao? Unataka kombe la klabu bingwa wachezaji akina umesajili nani? Basi tumeleta wachezaji kutoka Ulaya huko Bigirimana, watu watuambia Kiobo, Kiobo.
Kiombo kaitikisa Tanzania.
Mimi najua Kiobo, si Kiobo, si Kobo, si nani? Kapaba. Nacheka mimi. Wewe unataka kombe la klabu bingwa, una Abubu Kiobo, Abibu Kombe. Unataka kombe la klabu bingwa, Kapaba. Hebu niache kidogo bana. Yeah, imani ya makombe, je, wachezaji unao? Na ndio maana hata kipindi kile tulivyoleta sisi basi letu lile la kubebea makombe lile lililotoka pale Uganda, you know? Makolo akaumia. Oh, mmekodi basi lenyewe la kukodisha. Sawa, haya pwete ya pwete. Tumekodi ndio, je, lakini vya kubebea tunavyo. Sasa we simply sa we kolo. Haya basi tuseme basi haya. Lile basi tungeli sisi ndio tumelikodi sisi Young Africans GSM Fantastic kalikodi lile basi. Alafu tukafanya kwamba sisi tuwape nyinyi sasa. Haya mnaenda kubebea nini?